Wasiwasi, mimi natisha mwanangu, hamna mtu wa kunigusa.
Leo natamani kwenda kumtazama mchezaji gani pale kwenye wachezaji wa Yanga, wachezaji wapi ambao wameshuka?
Mimi nachotamani zaidi ni kwenda kuwasumbua wana Yanga tu.
Kumbe leo umekuja kwa ajili ya kwenda kuwasumbua.
Eh, ni watanie kwa sababu si Simba na Yanga ni watani. Utani wenyewe natakiwa tufuatane, tutaniane, tusitaniane nyumbani tu. Hadi uwanjani utani unatakiwa uwepo.
Kwa leo ipo wananchi wawe tayari kwa kusumbuliwa humo ndani.
Nitawasumbua sana kwa sababu ni wachumba tu wananchi. Juzi nilikuwa nao, leo nimewasaliti kwa sababu hawana maslahi.
Hawana maslahi. Kivipi yani?
Wananchi miayusho sana, unajua bana, angalia kwanza. Hamna watu. Sasa una support vipi watu ambao wasapotiani?
Watu wamejaa, wamefurika kweli kweli.
Kuna watu walikuwa wanasema leo nikija sio watanizingua, lakini leo hamna wa kunizingua mwanangu.
Wananchi wakiamua kukuzingua na kuzingua kweli kweli.
Hamna mwananchi wa kunizingua mimi.
Hamna naye kumudu.
Hamna nani mudu uwanjani.
Kwa tutarajie content za kutosha baada ya game kuwa imeisha.
Tunachafua mji, Insta panachafuka, kote panachafuka, mji mzima unachafuka. Kwa hiyo leo nimekuja kuwakilisha Simba.
Wewe ni mwakilishi wa Simba.
Leo ndo mimi naona, yaani ukiniona mimi ndani humo, mwenye jezi ya Simba yote akionewa, mimi naenda kumsaidia, napiga watu leo.
Sawa, kulingana na ulivyoongea kwamba wewe una support timu inayofanya vizuri. Tarehe 16 wewe unaenda kusimama upande upi?
Tarehe 16 nakuwa na jezi zote mbili. Huku pakifungwa na hamia huku. Yanga ikishinda na hamia Yanga, Simba ikishinda na hamia Simba.
Kwa hiyo ikiisha 5-5 utakuwa umehama mwisho wa siku.
Sasa kuna mpuzi gani wa kukaa sehemu yenye maumivu? Hivi hata wewe unakaa sehemu ambayo kwenye hasara. Nataka ukae sehemu ambayo ukikaa unafurahi. Huku Yanga wakishinda unafurahi, unaenda kushangilia Yanga. Wakipigwa unarudi Simba.
Tumekuona ukiwa ukifanya content zako na Wakenya sana. Wakenya unawazingua sana. Walikufanya nini wale?
Mimi natamani Kenya na Tanzania iwe kama Simba na Yanga ninavyotamani. Yaani natamani Wakenya waache kuponda Tanzania, sio wajui English, sio wajui nini. Natamani Wakenya waache yale maneno yao, na Tanzania ile bifu la Kenya na Tanzania sitaki liwepo. Na sitaki bifu la Yanga na Simba kwamba mtu akionekana na jezi ya Simba uwanjani kwenye Yanga apigwe. Akionekana na jezi ya Yanga uwanjani sijui afanye nini. Hizo vitu mimi sitaki. Mimi nataka kuwe na uhuru ambao ukija na jezi ya Simba kwenye timu ya kwenye Yanga Day au siku Yanga anacheza mechi, watu wa Yanga wakuchukulia kama mtani kaja kuwasapoti. Ukienda na jezi ya Simba kwenye, ukienda na jezi ya Yanga kwenye Simba, watu wa Simba wachukulia kama mtani kaja kutusapoti. Kutoke zile bifu za kupigana pigana, unampiga mtu uwanjani ni upumbavu. Huo ni ujinga.
Lakini tumekuona pia ukiwa na shoot na hao wa Kenya sana kwenye content zako zile za TikTok. Una mlembo kule Kenya au ikoje?
Mimi mademu ninao kibao.
Una mademu kibao?
Ukishakuwa na hela unakuwa na mademu wengi. Mimi napenda mademu, sinywi pombe, sivuti bangi. Mimi mademu tu.
Wewe ni mtu wa mademu.
Mademu na kama hivi kuja uwanjani kuwa, yaani mimi furaha yangu sasa nikupe siri. Furaha yangu mimi ni kuona watu hawakai kwa amani yani. Mimi ni mtu wa fujo. Nimeacha fujo nifanye fujo.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda.
Umetisha mwana. Noma.
Pamoja. Au na maswali mengine?
Moja kutoka katika uwanja wa Mkapa, tuko hapa leo ni siku ya mwananchi, lakini hapa tuko na mwana Simba, yuko na familia yake ambao ni wananchi. Mambo vipi kaka?
Fresh dadangu.
Wanakuita nani?
Naitwa Edward Majula kutoka mkoa wa Shinyanga.
Kutoka Shinyanga hadi Dar es Salaam. Nini hasa kimekushawishi kwanza kuja Dar es Salaam?
Simba Sport Club, Simba Day, nilikuwa hapa nasubiri na mechi ya Simba na Yanga, ndio kilichonileta muhimu.
Kwa hiyo hapa tutakushuhudia, ulikuwepo Simba Day, Yanga Day, lakini pia tarehe 16.
Tarehe 16 nikimnyoa utopolo. Raundi hii hawezi kwenda sehemu popote. Yupo hapa, tushamweka sasa hivi hapa. Usajili uliofanyika chini ya Mo Dewji, Yanga tunaenda kumfunga. Lai, naomba wana Simba wenzangu tujitokeze kwa wingi tarehe 16 tuweze kumpasua utopolo siku ya tarehe 16.
Tunaongelea wewe umekuja hapa na familia yako ambayo ni wananchi. Hiki ndio kimekushawishi kuja kwa sababu mama ni mwananchi lakini mtoto pia ni mwananchi.
Ni kweli kabisa, ndio kilichonishawishi. Mtoto wangu huyu hapa anapenda sana Yanga Afrika. Kwa hiyo kanishawishi, kaniambia baba, twende ukaangalie mechi, ukaangalie kikosi cha Yanga. Kwa hiyo nimeona bora nifanye nije nimsapoti mwanangu, familia yangu, tupo pamoja sana.
Ulikiona kikosi cha Simba siku ya Simba Day kwa mara ya kwanza. Nini hasa kimekufurahisha? Umeonaje usajili wenu wa msimu huu?
Usajili ni mzuri, usajili ni mzuri sana, timu ilicheza vizuri licha ya kwamba kulikuwa na mapungufu, lakini mimi na imani kocha wa Simba alichokifanya ni kufita kikosi chetu ili tarehe 16 tuwalipue vizuri utopolo. Ndo nina imani hiyo mimi.
Lakini furaha yako ni huzuni kwa mama. Huzuni ya mama Au furaha ya mama ni huzuni kwako? Mnaishije humo ndani?
Mimi sitajua hilo. Ninachotaka mimi ni kumfunga kwanza Yanga. Hawa masuala ya hawa hapa ni wao na utopolo yao. Mimi hata yani kikubwa ni mpasue kwanza utopolo ili hawa kidogo neni, maana wananipatia hasira sana wanaponicheka na kunizalilisha. Wananiita mimi Aviola. Kwa nataka tarehe 16 niweze kurudisha heshima yangu mimi kama mwana Simba. Nirudishe heshima yangu nimfunge Yanga na niweze kurudisha makombe yote ambayo Yanga anachukua misimu minne mfululizo.
Simba mmeboresha kikosi sasa hivi, lakini Young Africans pia wameboresha kikosi ambacho leo pia mmekuja kukishuhudia. Unadhani kwa ule moto wao na usajili waliofanya mnaweza kuwapiga tarehe 16?
Tunawapiga dadangu kwa sababu mtu ambaye mimi mwenyewe binafsi nilikuwa namuogopa ni Dr. Khalid Aucho. Dadangu alikuwa mtu hatari sana, ndio aliyekuwa anatunyima ushindi Simba. Khalid Aucho na Aziz Ki wote wale washaondoka. Na imani tarehe 16 utopolo anapasuka vizuri kabisa.
Lakini Pacome yupo.
Pacome yupo, ni mchezaji mzuri dadangu, ni mzuri, lakini siku ile tutajua jinsi ya kumkabili. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri sibishi. Tukiacha ushabiki ni bonge la mchezaji, lakini tarehe 16 tutamweka mfukoni.
Kuna vitu vingi mlivifanya siku ya Simba Day. Unadhani Young Africans wanaweza kuja na utofauti gani ambao utaenda kuwapiku nyinyi?
Hawana utofauti wowote hao utopolo, labda waige kutoka kwa Simba, lakini Simba ni klabu ya kuigwa Tanzania na Afrika nzima. Shuhudia matamasha yote yaliyopita ya Simba Day, yanakuaga kila kitu kinakuja nini, kila msimu anakuja na kitu kipya zaidi. Kwa mimi yani kwa siku ya leo na imani kabisa hawa utopolo labda waige kwa Simba, lakini hawana kitu kipya cha kututisha sisi.
Ukiogopi kikosi chao?
Hakuna kitu. Nilikuwa namuogopa Aucho na Aziz Ki. Hao wengine hao hakuna kabisa, hamna mtu akunitisha hapo. Waliobaki wote ni kawaida tu.
Tumsikilize na mama yeye anasemaje. Amesikia namna unavyozungumza, unaamini kwamba kikosi chao tarehe 16 utawapiga? Mama, habari?
Salama tu, Fresh kabisa.
Uko vizuri? Unawezaje ukaandane huku Simba huku Young Africans?
Ni hivyo make timu ni kama sehemu ya furaha, sio vita. Kwa hiyo sina mengi ya kusema.
Unajisikiaje kwanza baba mtu kuja kukusapoti leo siku yenu ya wananchi?
Najisikia furaha, mojawapo ni ya upendo.
Ni upendo mkubwa sana.
Yeah.
Nini mnakitegemea leo kwenda kukishuhudia? Simba Day mliiona, nini cha tofauti mtakishuhudia leo?
Ni zaidi ya nanili, yani ya furaha. Tunahitaji furaha nini? Najua kusema kama alivyosema yeye mwenyewe bado anatuogopa, japo koko aliokuwa anaogopa wametoka, bado vile vile tuna majembe.
Asante sana.
Haya.
Kila la heri.
Asante dada yangu. Sawa.
Hapa ni Young Africans hao kutoka uwanja wa Mkapa, na kama unaweza kutazama ni pamechangamka kweli kweli, pamezidi kuchangamka kwa kiasi kikubwa. Ni mashabiki wamemiminika kama namna ambavyo unaweza kutazama kwa uzuri zaidi. Yote wanaenda kuifuata ile furaha ambayo wanaitafuta kwa kiasi kikubwa. Furaha itaenda kupatikana kwa kiasi gani ni swala la kusubiri hapa, lakini unavyojiona ni mapema, wananchi wamejitokeza kwa wingi kubwa zaidi tu kuhakikisha kwamba walichokikusudia leo kwenda kushuhudia pia wachezaji wao wapya waliosajiliwa nini watakionyesha, kwa sababu hawajashuhudia live, wameshia kuwashuhudia kwenye TV wakiwa pre-season, lakini leo ni fursa nzuri kabisa kwenda kushuhudia nini hasa wananchi wataenda kukifanya na timu nzima kwa ujumla, wachezaji wapya nini hasa wataenda kukifanya. Wananchi wanaendelea kumiminika kwa uzuri zaidi, lakini kinachozingatiwa hapa ni foleni kama namna ambavyo unaweza kutazama ili kuepusha sintofahamu ambazo zinaweza kujitokeza. Ndio maana kilichozingatiwa hapa kwa kiasi kikubwa ni kupanga foleni na wananchi wanamiminika kwa uzuri kabisa. Ustaarabu ndo kitu ambacho huwa kinahitajika, utaratibu ndo kitu ambacho huwa kinahitajika kwa kiasi kikubwa na sio kitu kingine. Kama unavyoona ulinzi pia uko hapo ili kuwaelekeza wananchi waingie kwa uzuri na kuepusha aina yoyote ya sintofahamu ambayo inaweza kujitokeza hapa. Sasa hivi ni kama pamekucha sana, kwa sababu wananchi wanakimbizana, lakini pia wananchi kila mmoja anatamani kwenda kuingia ndani. Walipo wananchi, wana Simba hawakosekani, kama namna ambavyo unaweza kuwatazama. Pia kuna Msimbazi yuko hapo na yeye na jezi yake kabisa katupia tena na mbwembwe kweli kweli, yuko hapa pia na yeye amekuja kushuhudia nini hasa wananchi wataenda kukionyesha siku ya leo. Leo ni sikukuu, ndio kitu ambacho tunakiita leo ni sikukuu, na sikukuu inaenda kunogeshwa na matukio mbalimbali ambayo yataendelea kujitokeza. Sikukuu haitatimia bila Wananchi wenyewe kuingia humu ndani, sikukuu haitanoga wala kupendeza kweli kweli. Hivyo wanahitajika wananchi ili sikukuu iweze kwenda kwa uzuri zaidi, kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa Mtanange TV. Nyomi ni kubwa kweli kweli.